Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nakuja na mada inayosema zijue sifa za mnafiki na yajue yale ambayo mtu mnafiki atakufanyia. Kabla sijaongea, nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 5. Biblia inasema usimwamini rafiki, usimwekee tumaini kiongozi. Biblia inasema usimwamini rafiki, usimwekee tumaini kiongozi. Nafikiri mnanielewa. Viongozi wetu tunawajua ni wachungaji, maaskofu na kadhalika. Unatakiwa ukae nao kwa makini, hasa we mchungaji kwa mchungaji. Kama we ni mchungaji, adui zako wakubwa ni hao wachungaji na maaskofu, kwa sababu ambazo nitazitaja hapa, na hawapendi kuona unafanikiwa. Tunafundisha watu msamaha, hali sisi tumejaa chuki na unafiki. Tunaelekeza watu kutubu, hali sisi hatutubu. Ndio wachungaji wa kizazi hiki. Heri ukakosana na mshirika, mkisameheana yanaisha, lakini ukikosana na mchungaji na askofu hayataisha milele, hasa kama wewe ni mchungaji. Sifa zao ziko wazi, na mimi ni mchungaji, naongoza kanisa na makanisa, naongoza kanisa na makanisa. Tukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25 kuendelea, tunasoma habari za Msamaria mwema. Lakini Biblia inasema huyu aliyeangukia kwenye mikono ya wauaji, alipopita kuhani, askofu wa leo, mchungaji, kiongozi, alipita pembeni na kumsaidia. Alipopita Mlawi, mtumishi wa madhabahu, alipita pembeni na kumsaidia mpaka alipopatikana Msamaria mwema. Ndio Biblia inasema usimwamini rafiki, usimwekee tumaini kiongozi. Unafiki ambao unadhihirishwa kwa watu wanaojiita wa kiroho ni mbaya sana kuliko wale wapagani. Haya yameniumiza moyo sana. Natamani ningekuwa na uwezo niwasaidie wachungaji na maaskofu waache visasi, waache unafiki, waache, wajue wao ni watumishi wa madhabahu. Lakini huwezi kuwaambia. Ukiwaambia wanakwambia we kijana mdogo, we huna Roho Mtakatifu, we huna dini kubwa, we huna dhehebu kubwa. Kwa hiyo ni kuwaacha wafanye wanavyotaka. Mbaya sana wanayafanya mpaka kwenye taasisi zilizosajiliwa kisheria kama PCP, CPCT na Umoja wa Makanisa na mengine. Hila na unafiki, kula zinapigwa na kuamuriwa kwa hila za watu na unafiki wa watu. Kama wewe umesimama kwenye kweli, umewazuia wachungaji ulevi, uzinzi, uchawi, umewazuia kutukana watu bila sababu, umewazuia kuita watu mashetani, basi wewe huna sifa ya kuongoza kwa sababu umesimama kwenye kweli. Hapa ndipo nimemkumbuka Mbarikiwa Mwakipesile. Mwanzoni sikumuelewa Mbarikiwa Mwakipesile, lakini sasa ninamuelewa. Mnafiki na sifa zake. Mnafiki atajifanya rafiki yako kwa lengo moja tu, akuchunguze, ajue nia ya moyo wako. Mnafiki atajifanya rafiki yako, wewe utaona ni rafiki, mtaongea vizuri maneno ya Mungu, mtacheka, mtafanya, lakini lengo lake akuchunguze, ajue nia ya moyo wako ili akuharibie. Ndiyo sifa ya mnafiki. Ndio wachungaji wa Kipentekosti hao. Atacheka na wewe kwa macho, lakini moyoni anatafuta kukuangamiza. Mnafiki atacheka na wewe kwa macho, mkikutana, oh, mtumishi wa Mungu, oh, Bwana asifiwe, oh, oh, oh. Mnacheka, mnaongea vizuri, lakini kumbe moyoni anatafuta kukuangamiza.
Pengine atakupa hata ushauri, atakwambia nitakusaidia, atakwambia nitasimama na wewe, lakini moyoni anawaza kukuangamiza. Huyo ndiye mnafiki. Atakushauri ufanye jambo jema, huku ameishaandaa njia ya kufanya ushindwe. Atakushauri ufanye jambo jema, lakini kumbe amekwisha kuandaa njia itakayokufanya ushindwe. Huyo ndiye mnafiki. Ndio wachungaji hao na maaskofu wa Kipentekoste. Afadhali mapadiri, afadhali mashehe, afadhali wapagani, afadhali waganga wa kienyeji kuliko hao. Maana mganga wa kienyeji unamjua, huwezi kufanya ushirika naye. Hawa wengine unawajua, huwezi kutoa siri za moyo wako au kukaa nao, lakini hawa wachungaji utatoa siri za moyo wako zote, ukijua ni watu wa Mungu, kumbe anatafuta kukuangamiza. Atakuwa na wewe na kujifanya rafiki mwema, huku akitafuta njia ya kukufuta kabisa usiwepo juu ya uso wa dunia. Atajifanya rafiki mwema huku akitafuta njia ya kukufuta kabisa usiwepo juu ya uso wa nchi dunia. Hao ndio wanafiki wa Kipentekoste. Hataki kuona jambo lolote jema likitokea katika maisha yako. Atafanya mema mbele yako na atayaharibu akitoka mbele zako. Mkiwa wote atafanya mema kwako, atakuonyesha wema wa kila aina, akitoka anayaharibu. Mnafiki wa Kipentekoste, hasa wachungaji na maaskofu. Mnafiki ni mnafiki, haimaanishi ni maskini au ni tajiri. Kwa leo naishia hapo. Baadaye nitatoa siri kwa nini nazungumza haya. Naitwa Mchungaji Joseph Petro. Mungu awabariki. Amen.